Kutoka Malawi hadi kaunti ya Nandi, na ni kwamba wenyeji Kaiboi waling'aa katika michezo ya kati ya Bonde la Ufa Kusini iliyofanyika katika uwanja wa chuo anuai cha Kaiboi ndani ya kaunti ya Nandi. Kaiboi ilishinda taji la soka ya wanaume ilipoinyuka Olesos mabao 3-2 kupitia mikwaju ya matuta baada ya sare bao 1 ndani ya muda kawaida. Kwa upande wa kinadada, RVIST ya Nakuru ilishinda Olesos mabao 3-0 kwenye fainali. Kuhusu netiboli ya kinadada, Kaiboi ilishinda Olesos alama 15-11, nayo RVIST ya Nakuru ilinyakua kombe la mpira wa kikapu. Washindi watashiriki michezo ya kitaifa ambayo itafanyika mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Juni 18 hadi 22.
The participating institutions has actually exhibited extreme discipline, and also they have actually demonstrated a very competitive event that can actually be able to take us to the national level.
We are doing so well. We've had one of our teams, the ladies netball, proceeding to the national level, and I wish to congratulate them at this point in time.
We want to wish the winning teams success and that this should not come to the end upon the close of the competitions. They should continue all through.